Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Nahodha Media TV. Nikukaribishe katika kipindi chako pendwa cha Harakati Zetu. Tumezoea kwamba tunaona wafugaji ng'ombe ni wanaume, lakini leo tumepata mama shupavu ambaye anajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe.
Jina langu Sihaba Machano Hassan. Katika ufugaji wa ng'ombe, ili tumekaa kwa kikundi wenyewe tukalizungumza ili suala kwa tufuge hawa ng'ombe tuepuke na umaskini wa haya maziwa, maana kwa sababu tukifuga hawa ng'ombe tukiwazalisha na watoto wetu na jamii nzima itapata faida, maana tutauza maziwa, jamii itapata kuja ikanunua, kwa vile wataneemeka watoto na si wenyetu kwa jumla.
Katika kikundi chenu mko wangapi?
Watu 20.
Na wewe katika kikundi hicho wewe una nafasi gani na kikundi jina lake?
Mie ni mwenyekiti na kikundi ushirika Ungalipo. Faida ng'ombe wetu wanapozaa tukipata kukama maziwa tunapata faida kidogo, lakini kuna kipindi hawa ng'ombe huwa wanapata mitihani ya mahoma mahoma, kwa vile inakuwa tunapata hasara kubwa sana, na sisi ndo sote wanawake.
Hivyo akipata maradhi ama hizo homa, je, mnafanya utaratibu gani?
Tunafanya utaratibu, tuna dokta wa hapa hapa mitaani huwa wapo, tunawapigia simu, lakini dokta wenyewe ni wachache, kwa vile hata ukimpata wewe akija ng'ombe kisha hasirika.
Una idadi ngapi za hawa ng'ombe?
Hawa ng'ombe hivi sasa wengi wapungua, maana kwa sababu idadi yake wengine walipata msukosuko hapo kati na kati. Sasa wengine tunao, lakini tuliwatoa kwanza humo bandani, tukawapa watu watushughulikie huko kwa kuepukana na yale matatizo ya maradhi.
Ni changamoto gani ambayo unakutana katika kuwapeleka hawa ng'ombe malishoni?
Hatuna changamoto, tunakutana hivyo hivyo wenyewe, tunaongozana, tunachukua, tunakwenda nao malishoni. Na saa nyingine tunapoamua leo tusipeleke, tunakata majani, tunakwenda watafutia malisho, tunawapa humo mbandani, wanakula mpaka wanashiba, inakuwa basi.
Je, mna mpango wowote wa kuongeza mifugo?
Kwanza hatujaweka mpango wowote, kama kuongeza tutaongeza hawa hawa ng'ombe wetu, maana tumeuzoea hivi sasa, hatujaweka mpango wa mfugo mwingine. Hawaharibu, maana kwa sababu hawa tunawacha humo humo bandani, tunakwenda tukatafuta sie tu malisho yao tunawaletea. Sasa hawajawahi kumharibia mtu.
Kikundi kama kikundi kina mkakati gani hasa katika kuendeleza?
Kikundi kina mkakati wa kufanya kazi yao, tuwekeana wenyewe tu tufanye kazi kwa siku au kwa siku zote, tunakuja tunafanya kazi hapa.
Unawashauri nini wanawake ambao wamejiweka tu wanajibweteka wanasubiri ajira itoke?
Na washauri na wao wajiunge na kikundi aina yoyote wenyewe watakachokipenda ili tufanikiwe kwa sote.